Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Wa rais wa chama cha Jubilee, yeye aliweza kukaidi ile mwito wa rais kwamba mambo ya siasa ya uchaguzi wa 2022 bado viongozi wajihusishe na kusaidia rais kwa mambo ya kuhakikisha kwamba Big Four agenda imefanyika na vile vile kuhakikisha kwamba azimio lake la handshake imefanyika, ndio Wakenya wakuje pamoja.
Yes. Yes. Okay. Mhm. Okay.
Na ndio uliona Rais Uhuru Kenyatta alifika mahali na akakuwa frustrated, akasema kwamba wale ambao wanakimbia hapa na pale wanajificha nyuma ya kuzindua miradi na nini, hao ni wale ambao wanatangatanga.
Mhm.
Kwa hivyo yale mambo ambayo imefanyika wiki iliyopita sio mambo mageni, kwa sababu sisi tumeona mrengo ule ambao unaongozwa na naibu wa rais ambao unaitwa Tangatanga, wamekuwa wakitembea kila mahali, kwa makanisa, kwa matanga, wapi.
Mhm. Yes. Mhm. Na nyinyi mkaanza.
Immediately baada ya uchaguzi wa 2017 hao walianza safari ya siasa.
Okay.
Kwa hivyo ni mimi naweza sema kwamba kwa upande ule mwingine wa Tangatanga, hao hawana nafasi ya maendeleo, hawana nafasi ya kuhakikisha kwamba ile sera ya serikali ambao waliambia wananchi inafanyika.
Mhm. Yeah.
Hao kazi yao ni kutembea na kupiga siasa.
Wanasema hawakuwa ngoja kidogo, wanasema hawakuwa wanapiga siasa kama unavyosema, walikuwa wanaenda makanisani, kwenye misikiti kwa mfano, wanaenda mambo ya maendeleo na kadhalika, sio siasa.
Na sisi
Kwa sababu
hapana, unajua wakisema hiyo ni uongo, kwa sababu
ukiwauliza wao wanasema nyinyi ndio mmekuwa mkipiga siasa.
hapana, unajua hao hata wakati ule mwingine mwaka wa 2018 walianza siasa mara moja. Unakumbuka naibu wa rais akitembea Kenya mzima akisema anazindua miradi
Mhm.
ya maendeleo. Anafika pale anasema anazindua miradi ya maendeleo, lakini amebeba viongozi wakina Kimani Ichung'wah, Didmus Barasa, Washiali, Duale na wengine. Hao wanaongea siasa, wanaongea siasa ya kutusi rais, wanaongea siasa ya kutusi aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, na ikaendelea hivyo, ikafika mahali sasa rais mwenyewe out of frustration akasema kwamba hao ambao wanatembea wanatangatanga huko. Na hawa hata baada ya rais kusema hivyo hawakuona aibu kwamba rais akasirika na hiyo vitendo vyao.
Sasa yeah. Mhm.
Walichukulia hilo jambo kimzaa na hata wakajiita tangatanga. Kwa hivyo hii ni kitu ambao wamekuwa wakifanya kila wikendi.
Wacha nikuulize. Yeah, okay, fine. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo na nyinyi mnaangalia, ndivyo sasa na nyinyi mmeanza.
Hapana.
Mmefanya nini Mheshimiwa Osotsi?
Wacha nikwambie, juzi kama Mheshimiwa Raila Odinga ameenda kule pwani mwa Kenya, yeye hakuongea mambo ya 2022.
Mm. Haku.
Yeye aliongea mambo ya Wakenya wakuwe tayari kwa sababu ile ripoti ya BBI hivi karibuni itazinduliwa.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo upande wa kwetu sisi tunasema kwamba hatujaanza siasa ya 2022.
Mhm.
Sisi tunasema kwamba tulikuwa na ile kusalamiana kati ya rais wetu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, na hiyo haikuwa tu kusalamiana peke yake, ilikuwa na MOU ambayo ilikuwa na masuala 9, na hiyo masuala 9 ndio ilikuwa BBI.
Okay. Okay. Mhm.
Kwa hivyo BBI report inaenda kutoka, tunaambia Wakenya wajiandae, waangalie maoni yao pale, na kama itakuwa sawa tutakuwa na ile referendum.
Okay.
Sisi hatuongei mambo ya 2022 sasa.
Yeah. Mikutano ya mikutano ya okay.
Tumewacha watu wa Tangatanga waendelee kuongea mambo ya 2022.
Mikutano ya BBI hata hapo awali kabla ya corona, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, ilikuwa imejaa mihemko ya siasa. Tulisikia Mheshimiwa Atwoli kwa mfano akisema Mheshimiwa Ruto hatakuwa rais 2022 na kadhalika. Mambo haya ni ya, kwa hivyo kulikuwa bado na siasa. Kwa hivyo hata nyinyi mlikuwa mnapiga siasa, na ikianza BBI mpya sasa, basi itakuwa ni mwendelezo huo huo, Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Kwa hivyo ni pande zote kama tunavyoona zinapiga siasa. Na ni za
Unajua wewe Bwana Kamau Munyua, wewe umeongea mambo ya siasa ya 2020.
na ni za kuelekea 2022 siasa hizi eti.
2022. Mimi nimesema kwamba sisi tunapiga siasa ya kusema kwamba hivi karibuni tutazindua ripoti.
Yeah.